Naomba wavamizi wote muwakamate kama wahalifu wengine na wachukuliwe hatua za kisheria kama wahalifu wengine. Gharama kubwa sana imetumika kuchimba mtaro, kupanda mkonge, kuweka senyenge, hiyo ni mamilioni ya shilingi. Lakini kwa akili za watu wetu ninavyozijua, najua mara moja watatafuta maarifa ya kupitisha ng'ombe, watajaza udongo kwenye mitaro, watakata senyenge. Sasa subutu yake atakayefanya hivyo. Na polisi kwenye hilo kwa kweli hatutakuwa na mzaha kwenye hilo. Si mmeona tulichokifanya Kilombero? Tukisema tunamaanisha. Kama wewe dhamana yako ni askari polisi, una wajibu wa kulinda raia na mali zao, na mali za serikali pia una wajibu wa kuzilinda. Kwa hiyo kwenye hilo swala hakuna compromise, na watakaozembea watavuliwa vyeo.
Swala la ulinzi wa mashamba ya mbegu kwa kweli tulitamani kwamba liwe shirikishi kwenye kila halmashauri ambalo shamba ya mbegu lipo, lisichukuliwe kwamba ni shamba la ASA, lichukuliwe ni shamba la maendeleo ya serikali yetu ya Tanzania, kwa sababu linaongeza usalama wa nchi na usalama wa chakula nchini. Kwa hiyo tungependa liwe shirikishi, lakini sisi kama wakala, cha kwanza tulichokifanya ni kuhakikisha mashamba haya yanawekwa uzio. Tuna mategemeo makubwa sana kwenye hili shamba kwa sababu ni moja ya shamba lenye changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunapolima mbegu hapa, hasa mahindi, tunapotezaga mbegu nyingi kwa sababu mara nyingi tunapataga jua la kama wiki mbili hivi ambalo linakuja kwa ukali sana na ukame, tunapoteza mbegu nyingi. Kwa hiyo cha kwanza tumeona kwamba basi tuliwekee miundombinu ya umwagiliaji ili kurescue ile hali ya kupoteza mbegu. Na hii tutafanya kwenye mashamba yote kwa sababu mara nyingi upotevu wa mazao unakuwa kwa kipindi kifupi sana ambacho kinakuwa, hasa kwa mfano kwenye mahindi yakipata jua wakati wa kutoa mbelewele pale ni kipindi hatari sana. Sasa pale ukiweka umwagiliaji basi unaokoa kizazi kikubwa cha mbegu. Kwa hiyo kwa mabadiliko ya tabia nchi, sisi kama ASA tunawasaidia sana wakulima at least kuhakikisha basi tunafanya tafiti na watu wa TARI tupate mbegu za muda mfupi.
Eneo moja ambalo lilikuwa linatupa shida sana ni hili shamba la ASA Simba, kwa sababu tu ndio lilikuwa linatunza mifugo mingi ndani ya shamba. Kwa hiyo ndio lilikuwa linatuletea migogoro sana katika wilaya ya Kilosa, ndilo lilikuwa linaleta mauaji. Ukiangalia historia, yameshatokea mauaji zaidi hata ya mara mbili. Na jinsi ASA wanavyoendelea kulitanua, kulima, kuendeleza kuweka mipaka yao na nini, basi migogoro hii inakwenda inapungua. Bado shida ipo, lakini naamini kabisa sasa wafugaji wetu nao wameshaanza kutuelewa, wengi wameshaondoka kwenye mashamba, ambao walikuwa wabishi ndio hao wanaondolewa kwa nguvu.